Mchana wa leo ambao ni mchana mzuri ambao tumeneemika tena kuwa mbele za watakatifu wa Mungu, na tutakwenda kutoa shukrani ya dhati kwa baraza la kanisa ambayo inaongozwa na mchungaji Charles. Tunakwenda kuwashukuru sana kwa kututhamini na kutuaminia tena kusimama mahali hapa patakatifu. Tunashukuru kila mmoja ambaye ameacha mambo yake ya kufanya. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hapa, kwenda huko na huko, na umejitolea leo kuwa hapa kusudi upate kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu atakwenda kuzungumza kwa ajili yako. Bwana akubariki sana. Haleluya. Kwa hiyo bila kukawia, najua muda wetu ni mfupi sana, ijapo mambo ni mengi, lakini muda ni mfupi kabisa. Tunakwenda kuendelea na hili somo. Kama jinsi nilivyosema, ni somo kubwa, ni somo nzito. Nikirudi nyuma kidogo, acha labda kuna wale ambao hawajanifahamu, mimi ni Mika Musa, Mika Moise, Mika Moses. Hilo ndilo jina langu. Niko mtumishi wa Mungu kati ya watumishi wengine ambao wanamtumikia Mungu katika ulimwengu. Haleluya. Hilo ndilo jina langu. Kwa hiyo acha tuendelee na somo hili ambalo ni somo kubwa, somo nzito. Tulilianza wiki kadhaa hapo nyuma, lakini kulingana na muda tunajaribu kukatakata. Tunaongea kidogo kidogo na labda hatutalimaliza, kwa sababu kama jinsi nilivyosema ni somo ndefu sana na ni somo ambalo linaomba muda mrefu. Acha msomaji ambaye yuko tayari atusomee Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wake wa kwanza hadi 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 5.
Tunasoma Timotheo wa pili.
Ndio.
Timotheo wa pili sura ya
3:1-5.
Timotheo wa pili sura ya 3 tunaanza 1 mpaka 5 mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari.
Ndio. Zitakuwa nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji,
Watu watajipenda wenyewe. Watu watapenda fedha sana. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasiokuwa na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kusuluhisha, wanaosingizia wengine, wasiojizuia, ndio,
wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
ndio, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
wenye mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu za Mungu.
Hao nao ujiepushe nao.
Hao nao ujiepushe nao.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Somo tunalolizungumzia, tunazungumzia kuhusu siku za mwisho. Hilo ndilo somo ambalo Roho Mtakatifu amekwenda kuweka ndani yetu tupate kuwazungumzia watu. Na lengo la somo hili ni kukukumbusha wewe, si kama nikuogopeshe, si kama uone labda haufai, lakini lengo la somo hili ni kwako kujioji, kujiangalia, ni wapi niko, ni wapi naelekea, ni kipi naweza kufanya, kwa sababu muda bado upo. Haleluya. Muda bado upo wa kurekebisha mambo, muda bado upo. Unaweza kubadilisha mwenendo, muda bado upo. Unaweza kufanya hatua, muda bado upo. Na ndio lengo la hii somo, kujua kwamba baada ya maisha kuna maisha, na maisha ya mwanadamu ni mafupi, na hiyo maisha ipo siku ambako utakwenda kutoweka. Ujue utakwenda wapi, Na unaweza kufanya nini? Unaweza kujiandaa je kusudi upate hiyo maisha baada ya maisha, maisha ya raha, maisha ya furaha pamoja na Mungu. Haleluya. Ndio maana tunakwenda kusoma hii. Siku za mwisho ni siku za hatari. Kuna mambo mengi ambayo yatakwenda kufanyika katika ulimwengu. Kuna mambo mengi ambayo yatakwenda kupitika katika ulimwengu. Na mambo mengine mengi tunaanza kuyaona, na hiyo inaonyesha kwamba siku zinaendelea, siku zinakaribia za kuja kwa mwana wa Adamu kulichukua kanisa. Haleluya. Tunawashukuru waimbaji, waliimba nyimbo ambazo zimetubariki sana. Tumebarikiwa nyimbo za waimbaji. Wameandaa somo hili, wameliandaa. Kama umefuata kile wameimba, najua kila chochote nitakwenda kuzungumza hapo utakielewa vizuri. Hapo nyuma tulikwenda kuzungumzia vipengele viwili. Tulizungumzia kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa. Tukasema kanisa litanyakuliwa. Kanisa sio hili jengo ambalo naliona hapa. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, hao watakwenda kunyakuliwa. Waliokufa watafufuliwa na walio wazima wakati huo watabadilishwa. Tutanyakuliwa kusudi tukiishi pamoja na Mungu. Haleluya. Hiyo tulikwenda kuzungumza, tukasema na huko kutakuwa harusi ya mwana kondoo ambayo itakwenda kufanyika. Tutakuwa na harusi ya mwana kondoo, na ndipo hapo watu watakwenda kulipwa na kupewa taji mbalimbali. Kuna taji ambazo watu watakwenda kupewa kulingana na kazi ambazo watu wamekwenda kuzifanya. Nadhani siku ile tulitaja taji zote ambazo watu watakwenda kuzipokea. Unaweza kujua utapokea taji gani? Je, utapokea hautapokea? Je, utakuwa pale wala hautakuwa? Kwa sababu kila mtu ni temwe, ni shahidi wa maisha yake mwenyewe. Naweza kuongea hapa, lakini kila mtu anajua mimi siku ile nitaingia au sitaingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukasema kutakuwa harusi, na hapa tutakaa miaka 7, na hiyo miaka 7 hapa kutakuwa ziki kubwa ambayo itapitika katika dunia. Hiyo hatukuzungumzia hiyo point ya ziki kuu, lakini ufahamu kwamba wale ambao watabaki katika dunia watakwenda kupitia mateso ambao haijawahi kuelezeka katika ulimwengu. Itakuwa ni mateso makubwa sana. Haleluya. Na tutakapotoka huko, kisha miaka 7 tutashuka pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo atashuka pamoja na bibi harusi, wale ambao walimkubali Yesu, wale ambao walitembea sawa sawa naye, watashuka na watatawala pamoja miaka 1000 hapa duniani. Haleluya. Na hapo kutakuwa vita vikubwa. Nilikwenda kuzungumza hapo, kutakuwa vita vikubwa vya Armageddon ambayo shetani atakwenda kuandaa kusudi apate kupambana na Yesu, na hapo ndipo atakwenda kufungwa. Shetani atafungwa, lakini kwa mwisho tena atakwenda kufunguliwa na atafanya kazi tena, na watu wasiomcha tena watakwenda kuanguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hacha tuzungumzie hiki. Baada ya hiyo miaka 1000 kutakuwa kitu ambacho kitakwenda kufanyika. Ndipo hapo Yesu Kristo atakaa kwenye kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu. Nilizungumzia viti vya enzi viwili, na nilizungumzia kurudi kwa Yesu mara ya pili na kurudi kwa Yesu kwa kunyakua kanisa. Vitu viwili tofauti. Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, hata kanyaga kwenye dunia, hatafika kwenye dunia, watu hawatamuona, lakini atapiga tarumbeta. Wale ambao wako na Roho Mtakatifu ndani yao ndio watakwenda kumsikia, ndio watakwenda kumlaki. Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako, kwa sababu yule ndio atakusaidia. Watu wengi wanaishi bila Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako kama matendo yako ni mabaya.
Huruma.
Hawezi kukaa. Na huyo ndio ema, ndio sumaku. Kama watu watanyakuliwa ni kumpitia huyo Roho Mtakatifu. Watu watakwenda kunyakuliwa kumlaki Yesu Kristo hewani. Hapo anakuja kunyakua kanisa, hata kanyaga kwenye dunia. Waliofufuka watatangulia na wale wazima watabadilishwa kusudi wapate kumlaki.
Hiyo ni kunyakua kanisa, kuja kwa Yesu. Lakini kuja kwa Yesu mara ya pili, mara ya kwanza alikuja kwa ajili ya ukombozi. Kuja kwake mara ya pili sasa, hapo atakanyaga kwenye dunia, kwenye mlima Mizeituni, pale pale alipopandia ndipo kwenye atakanyaga tena. Na hiyo wakati wa kunyakua kanisa atakuja mwenyewe kuja kuchukua bibi harusi ambaye ni wewe ambaye unaishi katika mapenzi ya Mungu. Lakini atakapokuja mara ya pili atakuja pamoja na bibi harusi. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Pamoja na wewe tutakuwa naye. Kisha harusi ya mwana kondoo tunashuka, tunakuwa pamoja naye. Ndio maana utasikia wengi wanasema sisi watakatifu tutaihukumu dunia. Ni kweli, tutaihukumu, kwa sababu kisha hiyo miaka 1000 sitazungumzia hapo. Kuna mambo mengi sana ambayo yako hapo. Kuna mambo mengi. Nilisema kama temei ni ndefu sana, ndefu, niko naenda na katakata na niko nahubiri, sifundishi sana. Niko naenda nahubiri, lakini ni mafundisho. Najaribu kuhubiri, lakini sana sikuwa mhubiri, mimi ni mwalimu. Lakini najaribu kuhubiri kwa sababu muda wa mafundisho unakuwa ni muda mrefu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na hapo atakwenda kukaa. Tunazungumzia sasa kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu. Wakati atapanda taji, atakuwa kwenye kiti kingine ambacho kinaitwa kiti cha hukumu cha Kristo. Wanasayansi, wana Biblia wanakiita bema katika lugha ya Kiyunani. Ndicho hicho kiti Yesu Kristo atakaa wakati ya harusi ya mwana kondoo huko, wakati atakunyakua watakatifu, na hapo atakuwa kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Atakuwa iko napanda taji. Ulifanyaga nini? Ulikuwa mama mkurugenzi? Ulifanya kazi gani? Ulikuwa. Watu wanapimwa pimwa na watu wanapewa taji. Haleluya. Wale ambao waliongoza wengine katika mema wanapewa taji. Wale ambao waliokoa wengine wanapewa taji. Wale ambao walisapoti kazi ya Mungu wanapewa taji. Wale ambao walisapoti wachungaji wanapewa taji sawa sawa na wale wachungaji ambao walisapoti. Kama ulimsapoti mchungaji, ulisapoti nabii, Biblia inasema utapewa taji sawa sawa na yule ambao. Kama unaenda katika injili, ni kusema wewe unakwenda naye kwa sababu ulimupa mchango wako, ulimsaidia katika kazi ya Mungu. Kama ni kujenga kanisa, ulisaidia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kile unachokifanya hakipotei, lakini kinaandikwa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii wakati ya kuhukumu sasa, atakaa kwenye kiti kingine ambacho kinaitwa kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu, ambacho kiko tofauti na kiti cha hukumu cha Kristo. Viti mbili tofauti. Soma Ufunuo. Soma Ufunuo sura 20. Sura 20. Anza mstari wa 11 hadi 15.
Tunasoma Ufunuo.
Ufunuo sura 20, 11 hadi 15. Neno la Mungu linasema nini?
Tunasoma Ufunuo.
Ndio.
Tunaanzia Ufunuo 20, tunaanzia 11 mpaka 15.
11. Yeah.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu ya kiti hicho, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu hawakuhukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu hawakuhukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
katika vile vitabu, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Ndiyo ikatoa wafu waliokuwa ndani yake, Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu sawasawa na matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika hicho kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto.
alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Amen. Haleluya. Yesu atakaa kwenye kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu. Hiyo ni wakati sasa ya kuhukumu. Atakuwa pamoja na watakatifu wamenyakuliwa, amekaa nao hapo paradiso, wameshuka pamoja, wametawala pamoja. Inakuwa wakati wa hukumu. Bado watu hawajaingia katika Yerusalemu mpya ambayo itakuwa nchi ambako tutakwenda kuishi. Nchi kidogo sana, nina vipimo vyake, kila kitu, kila kitu. Ikuwepo muda tutaizungumzia. Ndipo pale watakatifu watakwenda kukaa. Kisha hukumu, watakatifu watakuwa kwenye Yerusalemu mpya. Itakuwa ni nchi ndogo sana. Ni kusema wale ambao wataingia watakatifu watakuwa ni wadogo. Uandike, kubali ukatae. Wenye dhambi ndio wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema atakuja, mbingu na nchi zitakimbia uso wake. Huyo atakuwa ni mtu gani? Haleluya. Hapa atakuwa ni simba. Hasira itakuwa ndani yake, huruma itakuwa imekimbia. Leo angali na huruma, leo angali na huruma. Ukitubu leo, hata kama ulifanyaga mategaza je, utasamehewa na utatembea pamoja na Mungu. Lakini siku hii itakuwa siku ya kiyama. Pointi ya kwanza utaandika kwamba hakimu mwenye atakaa kwenye hiki kiti atakuwa ni Yesu Kristo. Yeye ndiye atakuwa hakimu, atakaa kwenye kiti hiki. Yesu Kristo, yeye ndiye atakaa kwenye kiti hiki na atakuwa mwenye hasira kubwa sana. Haleluya. Na huruma itakuwa mbali naye. Wakati nakuwa nafikiria hii mambo, sijui kwa kanalia sana wakati unaifikiria, na wakati nilioneshwa maono ya hili somo, nimeliandaa muda wa kutosha hili somo, machozi kuona jinsi watu watahukumiwa wakati Yesu anakaa kwenye kiti cha enzi, wakati watu wanakufa hivi. Kwa wakati huu watu wanachungwa kwenye jehanamu ya moto. Sikiliza, kuna mambo mawili. Kuna jehanamu ya moto na kuna ziwa la moto. Mambo mawili tofauti. Hivyo vitu viwili ni vitu viwili tofauti. Jehanamu ya moto ndiko watu ndio wanateseka pale, lakini wanachunga siku ya hukumu ambako Yesu Kristo atashuka na watakatifu na watakaa kwenye hiki kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu. Kuna watu ambao wanakufa katika dhambi kwa sasa, wako katika jehanamu ya moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa siku hiyo Biblia inasema hasira itakuwa ndani yake. Unaweza kuandika Isaya. Utaandika Isaya, labda tutakuwa na muda mrefu wa kusoma soma. Andika Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Andika Isaya, au tunaweza isoma. Isome kwa haraka pale. Tusome Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Na muandike pia Ezekiel 7 mstari wa 4 na 8 mstari wa 18. Soma Isaya hapo 55 6 7.
Tunasoma Isaya Isaya 55 6 na wa 7, mjina la Yesu Kristo.
Mstari wa 6 na wa 7. Ndio.
Mtafuteni Bwana mahadamu anapatikana,
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu.
mwiteni mahadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye na haki,
Mtu mbaya aache njia yake, mtu asiye na haki, asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana.
mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Ndio, ndio, naye atamsamehe kabisa.
Amen.
Haleluya. Unaweza kuandika pia Ezekiel kama jinsi nilisema 7:4. Utakuta Biblia inasema mtu ambaye anajioji kwa sasa anaweza kusamehewa, lakini siku hiyo itakuwa siku ya kiyama ambayo Yesu Kristo atakuwa mwenye hasira. Na kiini cha hukumu hii sio kuacha watu huru. Watu wanaweza kusikia, itakuwa siku ya hukumu, atakaa kwenye kiti cha enzi atahukumu watu. Sawa. Hukumu kuna mambo mawili: kupata sheria, unaachiliwa. Na unaweza kosa sheria unahukumiwa, si vile? Lakini siku hii haitakuwa na lengo ya kusema mtu apate sheria aachiliwe. Hapana. Siku hii itakuwa siku ya kumuonesha mtu kile ambacho alikwenda kukifanya katika dunia. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya katika dunia na unafikiria unakifanya ndani ya siri. Kuna wengine hawaoni. Unakwenda katika njia zako za siri, unasema hii ni siri yangu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kuniona. Lakini yeye ambaye ana macho saba anajua kile ambacho nakifanya sirini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kile ambacho nakifanya sirini anajua, na mambo hayo yote yatawekwa mfano wa video siku hiyo. Ndio itakuwa lengo sasa la yeye kukaa kwenye hiki kiti. Watu wanaanza kutoshwa katika jehanamu. Watu watakuwa na akili, watu watajuana. Wale ambao walitembea sawasawa na Mungu, ambao wanazunguka kiti cha enzi pamoja na Kristo, wataona wengine ambao wanatoka jehanamu ya moto, na utajua ule ni mtoto wangu, ule ni baba yangu, ule ni mama yangu, ule ni mke wangu, ule ni mume wangu. Watu watajua. Na fulani naye, mbona ule fulani alifanya miujiza sana, mbona ule fulani, ule mtumishi fulani naye anatokea mule. Watu watajua, na ndio tutajua uhakika ya mambo ambayo ilipita katika dunia. Tutakwenda kuijua siku hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu Biblia inasema hiyo wakati ndio wakati ambako watu wataanza kujitetea tetea. Mbona mimi nilifanya hiki? Nilikuwa mama mkurugenzi, nilihubiri sana, niliokoa watu, nilifanya miujiza. Watu wataanza kujitetea tetea. Lakini Yesu atawaambia, ondokeni siwajui. Haleluya. Pesa. Tushaanza na mandoa zinaanza kusambuka mara. Vya ajabu, mke akapata pesa zake kama 25,000. Bwana hayuwaki hata kama bibi alipata franc. Akapewa 25,000 yake. Alipewa kwa taxi, kama iko wapi sijui. Aliipata. Lakini Bwana hakuwa na habari. Bwana alijasikia habari kwa watu wengine. Vitu vya ajabu sana. Mandoa zinaanza kubomoka. Anasa. Biblia inasema katika Mathayo 16 mstari wa 16 na 26. Tusome kwanza hapo. Soma kwanza Mathayo, anza hapo 25. Mathayo 16. Soma 25, shuka hapo. Nitafikia hata 27 hivyo. Mathayo 16 25, shuka. Soma hapo.
Tunasoma Mathayo 16 26
Ndio. 16 26, anza 25. Shuka mpaka 27 au 28.
25. Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake
Kwa kuwa mtu yule ambaye atatafuta kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu Kristo ataona.
ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini
Kwani itakusaidia nini Asia yote inakuwa yako, Europa yote inakuwa yako, lakini utakufa tu.
Amen. Na kupata hasara ya nafsi yake?
Na kupata hasara ya nafsi yako, upate magari, upate mapesa, upate hasara ya nafsi yako, itakusaidia nini?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo watakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
pamoja na malaika zake, ndipo watakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amen.
Amen. Haleluya. Mtu anakuwa anavuna chenye kupanda. Ukipanda mihindi utavuna nini? Ukipanda maharage utavuna. Kile ambacho uko unapanda ndicho kile kile utakachokivuna. Kwa hiyo ni wakati wa kupanda. Hii ni wakati wa kupanda, wakati wa mavuno huko ambako watu watalia na kusaga meno siku hiyo. Wakati unatoka kwenye jehanamu ya moto, watu watakuwa wanalia, watu watakuwa wenye machozi, kwa sababu hukumu hiyo haitakuwa wawaache huru, lakini kila kitu ambacho ulifanya kitawekwa wazi na kuonesha njia yako ile. Ndipo pale utaingizwa sasa katika ziwa la moto. Kwa sasa ziwa la moto halina mtu. Kwa sasa ziwa la moto halina mtu. Tofauti ya mambo mawili. Watu wako jehanamu ya moto, lakini ziwa la moto hakuna kitu chochote. Watakapoanza kuingizwa ni Antichrist, nabii wa uongo. Kisha shetani atakwenda kufata. Kisha watu watakwenda kufata wakitoshwa katika jehanamu ya moto. Itakuwa siku ya kulia na kusaga meno. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu kutafakari siku hiyo itakuwaje. Siku hiyo itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie. Hiyo siku ya hukumu itakuwaje? Na watu watakuwa wengi sana kama mchanga wa bahari, kwa sababu Biblia inasema vitabu vitafunguliwa. Kuna vitabu aina mbili. Kuna kitabu cha uzima ambako watakatifu wa Mungu wataandikwa ndani ya kitabu hicho, na kuna vitabu vingine kama kitabu cha kumbukumbu na vitabu vingine ambako watu wengine wataandikwa, wale ambao walijaribu kuokoka wakarudi nyuma, wale ambao wakuokoka wataandikwa kwenye vitabu vingine, na hiyo vitabu vitafunuliwa, na kila chochote ambacho ulikwenda ukifanya kitaonekana hapo. Labda kuna siri yako na mambo ambayo unafanya ndani ya siri, unafikiria watu hawajui. Sawa, hatujui sisi, hatujui. Lakini kuna yule ambaye anajua. Na siku hiyo sisi wote sasa tutaiona. Ulituficha. Ulituficha tusijue, lakini siku hiyo itajulikana. Huyu naye alikuwa hivi. Huyu naye alikuwa hivi. Kumbe alikuwa mshirikina. Kumbe alikuwa na wake wengine pembeni. Mfumo wa Marekani. Mwanamke wengine, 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 wengine. Unaoa na unaolewa. Huko tunaviona. Hata kwa makazi, hata kwa nani. Mbona uliko na bwana ule? Mbona uliko na bibi ule? Unaangalia angalia tu. Kwa vile dunia inachanganyikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini lazima tutangaze injili ya Mungu mpaka mwisho. Jina la Bwana litukuzwe sana. Watu watakwenda kuhukumiwa, wakubwa na wadogo watakwenda kuhukumiwa, na kipimo ambacho kitakwenda kupima ni neno la Mungu hili ambalo unalisikia. Mungu akitaka kuzungumza na watu anatumia neno la Mungu. Haleluya. Hili neno ndicho kitakuwa kipimo, kwa sababu unalisikia, unalipewa kila siku. Lazima likae ndani yako neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana Zaburi 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafisha njia zake kwa kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu. Usiende kinyume na neno la Mungu. Ndio maana hata manchi wakitaka kuapisha president, Biblia. Wakitaka kufanya hiki, Biblia. Ijapokuwa hapo kwa wanafuata ni mapagani. Lakini Biblia wanajua kama katika Biblia ndio mna kweli. Na ndio sheria zote kama sheria ya manchi haikuwa kinyume sana na Biblia.
Iba utafungwa, okay, ni vile vile tu. Kwa hiyo neno la Mungu lazima ulifuate. Haleluya. Acha tumalizie. Najaribu kuhubiri pahali ya kufundisha, lakini najua uko unanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma Mathayo 7. Soma Mathayo 7:21 hadi 23. Mathayo 7:21, 23. Kisha muandae pia Warumi 2:4-6. Mathayo 7:21, 23. Soma hapo.
Tunasoma Mathayo 7:21
Ndio. Ndio hadi 23.
mpaka 23.
Ndio.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Hiyo siku ya hukumu wengi watasema, Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako mapepo ikatoka, na kwa jina lako tulitosha mapepo, na kwa jina lako tulifanya miujiza, watu wakaanguka, viwete vikasimama, wengine wakasema, viziwi vikaona, viziwi vikasikia, vipofu vikaona.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia
Ndipo atawaambia, ndio
dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Yesu atawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen.
Amen, haleluya. Wakati watu wataanza kutoshwa katika jehanamu ya moto, ndipo watu watakwenda kusema kama jinsi tunakwenda kusoma hapa, watu wataanza kujitetea kusema sisi tulifanya miujiza. Ndio maana sikiliza neno la Mungu. Watu wengi kwa sasa wanafuata miujiza, na hii makanisa mengi ambayo inaikalia miujiza hawafundishaki neno la Mungu. Shawafuata wengi sana, hawafundishaki neno la Mungu. Ni kusema hawana lengo ya watu kuingia mbinguni. Watu wabarikiwe tu, utapata magari, utafanya hiki, utafanya kisha kupata gari itakuwaje? Kifo kipo. Miaka jinsi inaendelea, ipo siku utatoweka katika dunia, manyumba zitabakia, magari zitabakia, pesa zitabakia, kila kitu kitabakia. Hata upone leo, kesho utakufa, kisha hapo utakwenda wapi? Lakini wanaandaa tu watu katika mambo ya dunia. Ndio maana Mathayo tulisoma, itakusaidia nini upewe kila kitu katika dunia na upate hasara ya nafsi yako? Itakusaidia nini? Haitakusaidia kitu. Lazima utafute uzima wa milele. Andaa maisha yako, kwa sababu hawa ndio wale watakwenda kusimama mbele ya Yesu Kristo na kusema, Bwana tumefanya miujiza, Bwana tumeponya watu, Bwana tumetoa mapepo. Lakini Yesu atawaambia siwajui. Watatoshwa kwenye jehanamu ya moto, ndipo pale wataingizwa sasa katika ziwa la moto ambao watalia na kusaga meno milele na milele. Hii maneno uisikie tu hivi jinsi inasemeka, lakini maneno magumu sana. Lazima tuandae maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuandae maisha. Lazima tuandae maisha. Yuko kwenye kiti cha rehema kwa sasa. Anataka mtu atubu. Lakini jinsi unafanya ugumu wa moyo wako. Malizia hapo Warumi 2:4-6. Jinsi unafanya ugumu wa moyo, ndivyo mambo yanaendelea kuwa mazito, magumu sana. Na ndivyo jinsi hukumu utakuwa.
Tunasoma Warumi 2:4-6.
Warumi 2:4-6.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Au waudharau wingi wa wema wake
Au unaudharau wingi wa wema wa Mungu na ustahimili wa Mungu na uvumilivu wa Mungu anakuvumilia leo.
na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijua ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu,
Usijue ya kuwa wema wa Mungu leo unakuvuta upate kutubu, bali
bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba
kwa kadiri ya ugumu wa moyo wako na kwa moyo wako usio na toba unaweka akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira,
ya hasira kwa siku ile ya hasira, kwa ufufuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa
kwa ufufuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakaye mlipa Kadiri ya matendo yake.
Yake. Amen.
Hata kuonea siku ile, hata kuonea, lakini atalipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Na watu wengi wanatia mioyo migumu. Neno nalisikia, roho yako sinakwambia kuna wakati ulifanyaka hivi, kuna wakati ulifanyaka hivi, hauyatubu. Roho yako inakwambia hivi, uko unafanya hivi, leo ulifanya hiki. Roho yako inakwambia, iko inakwambia ulitembea hivi, ulitembea hivi, ukafanya hiki, ukafanya hiki. Roho inakuambia, inakushuhudia, lakini unashindwa kutubu, na pale ndiko unaendelea kujiwekea akiba. Siku ile ya hukumu itakuwa siku ya hatari sana, wakati kila kitu kitawekwa wazi. Chochote ulichokifanya ndani ya giza kitakwenda kuwekwa wazi, ndiko watu watalia na kusaga meno. Biblia inasema watu watasukumwa kwenye ziwa la moto. Kuna wale watakuwa wako wanalia, kuna wale watakuwa wako wanalalamika, lakini Yesu atawaambia ondokeni, siwajui. Ndiko watakwenda kusukumwa sasa kwenye ziwa la moto, ambako watu watalia na kusaga meno milele na milele. Muda bado uko. Biblia inasema katika Mathayo 11:18, njoni nyote mnaosumbuliwa na mizigo, nami nitakwenda kuwapumzisha. Ni wakati wa kupumzishwa. Hii ni wakati wa kupumzishwa. Wakati unafika. Lakini ukifanya ugumu wa moyo, kiama kipo. Tuandae maisha. Wewe na mimi tuandae maisha yetu. Maisha yetu ni mafupi sana. Mwanadamu hata wewe ulishusha miaka, uendelee kushusha miaka. Uko na miaka 60, sema uko na 20, sawa. Uko na miaka 80, sema uko na 30, sawa. Lakini utakufa tu. Usiwaze tu ulipunguza miaka ndio utakufa. Miaka yako ni ile ile.